Watoto wako, tawala maisha yao, tawala kundi lako mahali hapa, tawala kanisa lako Bwana, tawala wa Tanzania, tawala Bwana wa uzima, watu wangu wa Musoma, watu wangu wa Butiama, watu wangu wote ulionipa, ninawaleta mikononi mwako. Ninaomba neema juu yao, naomba rehema juu yao, naomba ushindi juu yao. Ee Bwana, ukatuhudumie tena siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu, uende pamoja nasi kwa utukufu wa jina la Yesu. Nisikie ameni kubwa sana na vigeregere kwa Yesu Kristo. Piga vigeregere na kelele kwa Yesu. Piga vigeregere na kelele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi naomba kila mmoja uketi mahali ulipo, unisikilize kwa makini sana ninapokwenda kuongea ujumbe huu mzito ambao Bwana amenipa kwa ajili yako. Leo naenda kuongea panorama ya vitabu 12 vya manabii wadogo. Panorama ni neno la kitaaluma lenye maana ya kupitia kwa juu, kupitia kwa juu juu bila kuzama sana ndani. Nimekuwa na semina hii ya vitabu 12 na leo napenda nihitimishe ili uweze kupata faida ya kujifunza somo hili nyeti sana. Haleluya, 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 haleluya. Basi kulingana na muda wetu, naomba twende tuanze fundisho letu. Niwakaribishe watumishi wa Mungu mnaonitazama kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii ya Tanzania, kule Mwanza, kule Kagera, Bukoba, Kahama, Mara, kule Sirari, Tarime. Watu wa Tarime, Mungu wabariki. Watu wa Sirari, Bwana wabariki, Bwana watunze. Watu wa Mbeya, kule Njombe, mpaka Ludewa kule wanatutazama. Mungu wetu wabariki sana. Watu wa maeneo mbalimbali katika nchi hii ya Tanzania siwezi kuwamaliza. Watu wa Dar es Salaam, Babati, Manyara, barikiwe sana mwanangu Christopher. Mungu wetu akubariki sana hapo ulipo Manyara. Bwana watunze. Ninawashukuru sana watu wote mliochagua kujifunza kupitia TV hii inayoitwa Pentekoste TV. Pentekoste TV. Mtazamo wangu na maono yangu ni kuhudumia dunia nzima. Kwa hiyo sio muda tutakuwa na TV kabisa. Tutakuwa na TV kabisa. Kwa hiyo muendelee kutuombea. Bwana ameniita kwa ajili ya kufundisha kanisa. Masomo ninayofundisha ni ya vyuo vya Biblia. Masomo ninayofundisha ni ya vyuo vya Biblia. Nimekuwa nikifundisha masomo ngazi ya certificate na ngazi ya diploma sana sana sana. Kwa hiyo wewe unayejifunza, karibu sasa twende pamoja. Leo tuna somo linaloitwa vitabu 12 vya manabii wadogo. Kwa hiyo semina yetu inasema panorama ya vitabu 12 vya manabii wadogo. Panorama maana yake nataka kupitia kila kitabu. Leo nitapitia kila kitabu ili tuweze kuviona. Lakini nitapitia mambo mangapi? Nitapitia mambo 6 Katika kila kitabu. Kila kitabu nitapitia mambo sita. Waefeso 3:18. Sio ujumbe wangu, lakini nataka nikupe sababu za kupitia vitabu hivi. Zipo Waefeso sura ya 3 mstari wa 18. Efeso 3:18 ndiyo sababu ya kupitia vitabu hivi. Biblia inasema ili mpate kufahamu pamoja, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Neno la Mungu natakiwa ujifunze kwa upana, kwa urefu, kwa kimo na kina. Baada ya kusema hivyo, naomba ufungue kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea ndicho kitabu cha kwanza katika vitabu 12 vya manabii wadogo. Kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea. Hosea tumemuona, tuliona andiko kuu la kitabu hiki ni Hosea 14 mstari wa 4. Tukaona maana ya jina Hosea, lakini pia jambo la tatu tukaona Hosea alikuwa mtu wa wapi? Ni mtu wa Israeli, mji wa Samaria. Hosea tukamuona. Jambo la nne tukaona alitoa unabii wake kipindi cha utawala wa wafalme saba, wanne wafalme wa Yuda na wafalme 11, sorry, saba ni wale wa Israeli, wafalme saba wa Israeli, wakianza na Yeroboamu wa pili, Zekaria, Shalumu, Menahemu, Pekaria, Peka na Hoshea. Hoshea sio Hosea, Hoshea. Kwa hiyo tuliona hayo yote, ninafanya tu marudio. Lakini pia tukaona Hosea alitabiri mwaka gani? Alitabiri mwaka gani kitabu chake? Alitabiri mwaka gani? 755 KK hadi 710 KK. Lakini pia jambo lingine tuliloliona ni nabii Hosea alitabiria hasa ufalme gani wakati wa huduma yake? Alitabiria watu wa Yuda, ufalme wa kusini, kuhusu mwenendo wao ambao haukuwa sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini zaidi alitabiria sana Israeli, ufalme wa kaskazini, makabila 10. Tunaposema ufalme wa Yuda tunamaanisha makabila mawili Wayahudi, na tunaposema ufalme wa kaskazini tunamaanisha Israeli, makabila 10 yaliyoasi. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuelewa mambo haya. Na mwisho tukaona ujumbe mkuu wa kitabu cha Hosea ni uzinzi wa kiroho wa Waisraeli. Neno hilo uzinzi wa kiroho wa Waisraeli lina maana mbili. Lina maana mbili tuliziona. Uzinzi wa kiroho maana yake ni nini? Ni kuabudu miungu mingine, kama vile watu wanavyoabudu leo maji, wameyafanya kuwa mungu viwasaidie visaidizi hivyo. Huo ni uzinzi wanafanya. Kwa hiyo marufuku mshirika wa kanisa hili kushirikiana na watu hao wanaotumia vitu vya upako. Hatushirikiani nao, hata wanapokuwa na mikutano yao hatuendi. Mtu yeyote anayetumia vitu vya upako hatuna ushirika naye. Wote mnaonitazama mnisikie, sina ushirika na mtu yeyote anayetumia vitu vya upako. Kwa nini? Vitu hivyo vinaitwa kuabudu sanamu au miungu mingine. Kwa hiyo huo unaitwa kibiblia uzinzi wa kiroho. Haukuanzia leo, ulianza karne hii.
ya 8, kipindi cha Hosea, karne ya 8. Kwa hiyo mnisikilize sana. Uzinzi wa kiroho ni kuabudu sanamu. Wapo watu walioweka sanamu pale mbele, wanasema hii sanamu ni ya mama, ni ya mama wa Mungu, wanasema hivyo, na wanafika pale wanapiga magoti, wanaiabudu. Watu hao wanafanya uzinzi mbele za Mungu. Maana yake ni nini? Wanashirikiana na bwana mwingine. Maana sisi Bwana wetu anaitwa nani? Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo sisi tumeolewa na yeye, tupo chini ya yeye, ya miliki yake. Ndio maana tunasalimiana Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni mke wa Mungu, yeye ni bwana harusi, sisi ni bibi harusi. Sema ameni kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hatushirikiani na watu hao. Mtu asija hapa akasema kwamba mchungaji, nilienda kwenye semina au kwenye mkutano wa watu wanaoabudu sanamu au wanaotumia vitu vya upako, nitakufukuza hapa kanisani, uende moja kwa moja ukafie huko. Hatuna ushirika na watu hao. Biblia inasema hakuna ushirika wa nuru na giza, hakuna ushirika. Lakini leo tunaanza kitabu cha Yoeli. Kitabu cha Yoeli, fungua Yoeli. Nimesema napita juu. Hiki ni kitabu cha pili. Kitabu cha Yoeli ni kitabu cha pili. Hapa tuangalie mambo sita tu ili tuende vitabu vingine. Tuangalie mambo sita. Tunaanza na andiko kuu, Yoeli 2:25a. Yoeli 2:25a, hilo ndilo andiko kuu la kitabu hiki. Naomba fungua Yoeli sura ya pili, nami nitasoma 25a peke yake. Biblia inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Nabii Yoeli kuwarudishia Israeli vitu vilivyoharibika vikarejea vikawa sawa. Nini kimeviharibu? Dhambi imeharibu. Dhambi inaharibu. Dhambi inaharibu maisha ya watu. Dhambi inapoharibu, unapotubu, Bwana anarejesha uponyaji na uzima kwenye maisha yako. Kwa hiyo andiko kuu linahusu uponyaji wa Mungu juu ya maisha yetu. Lakini jambo la pili, andika maana ya jina Yoeli. Jina Yoeli linamaanisha Yehova ni Bwana au Bwana ni Mungu. Yehova ni Bwana au Bwana ni Mungu, ndiyo tafsiri ya jina hili Yoeli. Jambo la tatu, Yoeli alikuwa mtu wa wapi? Alikuwa ni mtu wa Yuda, makabila mawili ambayo hayakuasi, ukiondoa yale makabila 10 yaliyoasi. Haya makabila mawili, Yuda na Benjamini, ufalme wa kusini, ndiyo alikuwa Yoeli, yuko hapo, ni mtu wa Yuda. Hilo ni jambo la tatu, lazima ulielewe. Haleluya, haleluya. Lakini jambo la nne ninalotaka ulielewe ni Yoeli alitoa unabii wake kipindi cha utawala wa Yosia, wa Yoashi, utawala wa Yoashi na Yehoyada akiwa kuhani mkuu. Kwa hiyo Yoeli alitoa unabii wake kipindi hicho. Tunapojifunza kipindi cha mtawala, inatusaidia kuelewa hali ya kisiasa ilikuwaje na hali ya kisiasa ilivyokuwa. Tutajua hali ya kiuchumi na hali ya kiuchumi inavyokuwa, tutajua hali ya kiroho ya watu ilikuwaje. Kwa hiyo ni vizuri kupitia Mambo haya ili uweze kuelewa. Yoeli alitoa unabii wake kipindi cha utawala wa Yoashi na Yehoyada kuhani mkuu. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano na la sita, alitabiri mwaka gani unabii huu? Mwaka wa 835 KK. Alitabiri mwaka wa 835 KK hadi 796 KK. Kwa nini tunaanzia miaka mingi kuja miaka michache? Tuna kalenda aina mbili. Ya kwanza kalenda kabla ya Kristo, ya pili kalenda baada ya Kristo. Kabla ya Kristo inaanzia kwenye nyingi kuja kwenye ndogo. Baada ya Kristo inaanzia kwenye ndogo kwenda kwenye nyingi. Na Kristo Yesu amezaliwa mwaka wa 4. Nilikuwa naangalia mtandaoni, mtu mmoja akahubiri kwenye grupu la WhatsApp watu kama 500, akawa anawadanganya na potosha, anasema Yesu amezaliwa mwaka wa 6, ni mwaka wa 4. Ilipotoka kwenye nyingi ikaja maelfu mamia makumi mamoja, ilipofika kwenye 4, mwaka wa 4 Yesu akazaliwa hapo. Kwa hiyo umri wa Yesu toka azaliwe mpaka leo, unachukua ile miaka 4 unajumlisha 1 mpaka 2025. 2025 ongeza miaka 4 inakuwa 2029. Kwa toka Yesu azaliwe umri wake ni miaka 2029. Sema amina kama unanielewa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amen, amen, amen. Umri wa Yesu toka azaliwe mpaka leo ni miaka mingapi? Miaka 2029. Kuna mtu mmoja naye huwa anasema Yesu toka kuzaliwa imepita miaka 2000. Ni 2029. Kwa hiyo ukisema imepita zaidi ya miaka 2000 uko sawa, lakini ukisema imepita miaka 2000 hauko sawa. Haleluya. Ehe. Jambo la mwisho ninalotaka ulijue hapa kwenye hiki kitabu ni ujumbe mkuu wa kitabu. Ujumbe mkuu wa kitabu cha Yoeli. Ujumbe mkuu wa kitabu cha Yoeli. Yoeli anahusika na nini hasa? Anahusika na nini hasa? Anahusika na mambo manne, na haya mambo kwetu leo ni fundisho. Jambo la kwanza ambalo Yoeli anaanza nalo ni toba ya kweli. Kiyunani tunaita metanoia. Metanoia. Kiebrania linaitwa shubi. Toba ya kweli. Yoeli 2:12 hadi 13. Fungua tusome. Yoeli 2:12 hadi 13. Biblia inasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Yoeli 2:12 hadi 13. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amen tena, sema amen. Ehe, hili ndilo jambo la kwanza ambalo ni ujumbe mkuu wa kitabu cha Yoeli. Ujumbe mkuu wa kitabu cha Yoeli umebeba mambo manne, lakini jambo la pili ni matengenezo. Kiyunani tunaita diorthosis. Diorthosis ni neno gumu. Diorthosis, matengenezo, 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 reformation, Reformation, matengenezo. Yoeli 2:25. Yoeli 2:25. Jambo la pili, unapokuwa mbele za Mungu ukatubu toba ya kweli, jambo linalotakiwa ufanye ni ufanye matengenezo. Nini maana ya matengenezo? Andika. Matengenezo lina maana mbili. Matengenezo lina maana mbili. Andika, acha kuchoka. Matengenezo lina maana mbili. Maana ya kwanza ni kuondoa visivyotakiwa vilivyoingia. Vyote visivyotakiwa vilivyoingia, unapoviondoa hapo unafanya matengenezo. Ni kuondoa visivyotakiwa vilivyoingia, visivyotakiwa vilivyoingia, vyote lazima viondoke. Hayo ndiyo matengenezo. Tukifanya matengenezo ndani ya kanisa, tutaondoa vyote visivyotakiwa vilivyoingia kanisani. Kuna vitu vingi vimeingia visivyotakiwa, vingi sana ndani ya kanisa vimeingia na havitakiwi kuingia, lakini vimeingia. Dhambi imeingia ndani ya kanisa, dhambi imeingia ndani ya kanisa. Kwa hiyo hiyo kwa vile haitakiwi, lazima iondolewe, hata kama ameitenda nani. Tunapoishughulikia dhambi, hatuangalii nani ameifanya, lazima iondoke dhambi. Dhambi. Lakini pia jambo lingine lililotakiwa, moja ya mambo yaliyoingia ndani ya kanisa, zinaa imeingia kanisani. Zinaa, zinaa, uzinzi. Vijana wa leo huwezi kukuta kijana aliyejitunza. Nakuta vijana anamwabudu Mungu huku ni mzinzi. Wachache sana utawakuta leo wanajitunza. Binti hajaolewa anabeba mimba nyumbani. Wazazi wanaanza kulea mjukuu. Hivi ni vitu vilivyoingia na vingine vingi sana vilivyoingia. Kwa hiyo tunaposema kitabu cha Yoeli kinazungumzia jambo la pili, matengenezo. Yoeli anaambiwa aondoe kila kitu katika taifa hili la Yuda, aondoe kila kitu, kila kitu, kila kitu. Mstari wa 25, Yoeli 2 mstari wa 25, tumesha usoma. Jambo la tatu ambalo Yoeli analifanya ni kumwagika kwa Roho Mtakatifu. Kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Mstari wa 29 Yoeli 2. Mstari wa 29 Yoeli 2. Umeanza na herufi ndogo, tuanze sentensi inaanzia mstari wa 28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Hii ni lugha ya allegorical language, ni lugha ya fumbo. Hili ni fumbo, ni allegory. Hili ni fumbo, kwa hiyo linahitaji kutafsiriwa. Mstari wa 29, tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Anaposema ya kwamba nitamimina roho yangu Juu ya wote wenye mwili. Sio Yoeli atamiminia watu wake, ni Bwana ndiye atakayemimina Roho Mtakatifu juu ya wote wenye mwili. Wapi? Waliomwamini. Sio kila mtu, ni wale wote wenye mwili waliomwamini wanatakiwa wawe na Roho Mtakatifu. Lakini anasema wana wenu waume kwa wake watatabiri. Nimekwambia hii ni allegorical language, kwa hiyo inahitaji tafsiri. Anaposema wana wenu waume kwa wake watatabiri, wana hapa ni kanisa. Kutabiri ni kutumika. Kanisa linatakiwa litumike, limtumikie Mungu. Unapokuja ndani ya nyumba ya Mungu na huna cha kufanya zaidi ya kuabudu, wewe huwezi kumpendeza Mungu. Yaani kuna mtu ambaye yeye kazi yake ni kuja tu kanisani, hana huduma nyingine yoyote anayoifanya. Wewe humpendezi Mungu. Mungu anataka umtumikie, uwe na kitu unachokifanya nyumbani mwa Bwana. Sema ameni na Mungu akupe hicho. Kwa hiyo kutabiri hapa ni huduma, huduma, karama, gifts. Kutabiri ina maana ya wana wenu waume kwa wake. Neno waume kwa wake ni kanisa. Amen. Amen. Ni lugha ya fumbo, ni allegory. Watatabiri. Wazee wenu wataota ndoto. Neno wazee lina maana tatu. Neno wazee lina maana tatu. Maana ya kwanza, si wa mambo ya kiroho anaitwa mzee. Hata mimi hapa nilipo naitwa mzee wa kanisa. Hawa wazee wa kina Benja na Rusi ni wazee walio chini ya mzee, na mimi kuna mzee aliye juu yangu anaitwa askofu wangu mkuu. Mnanisikia? Ehe. Na yeye kuna mzee aliye juu yake anaitwa nani? Mzee wa siku, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Haleluya! Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo anaposema mzee hapa anamaanisha viongozi wa mambo ya kiroho. Wao wataota ndoto. Kuota ndoto ni kutoa maono kwa ajili ya watu wako. Kiongozi, wewe ndiye unayetoa maono kwa ajili ya watu wako. Unatoa maono kwa ajili ya watu wako. Unatoa maono kwa ajili ya watu wako. Kwa hiyo ukiwa kiongozi wa vijana, wewe ndiye mzee wao. Uwaotee ndoto wewe. Uwaotee nini? Ndoto. Maana mwingine asipojua hii, akiota ndoto atasema Yoeli amesema nitaota ndoto. Kuota ndoto hapa ni lugha ya fumbo, kwa hiyo inahitaji tafsiri. Na wazee inamaanisha nini? Wazee inamaanisha viongozi. Anaposema na vijana wenu wataona maono, vijana hapo ana maana ya rika. Rika ya watu ambao sio mtoto na sio mtu mzima. Rika. Wataona maono ni nini? Maono hapo, rika hili linahitaji kuwa na mambo mawili. Moja, kazi yako ya kufanya ikuingizie kipato. Pili, huduma. Usikae tu na kazi kwamba mtu anasema mimi nina kazi yangu, lakini hana huduma. Kwa hiyo hawa ni rika. Anaposema vijana anamaanisha rika. Rika gani? Sio mtoto, sio mtu mzima. Anaweza akawa na mke lakini ni kijana. Na kwa hali ya Biblia kijana anaanzia miaka mingapi? Kijana anaanzia miaka 18, 17 mpaka 12, bado tunamweka kwenye kundi la nini? Teenagers. Nimeandika kitabu hicho, kwa hiyo hapo naongea kitaaluma kwa sababu mimi hapo ni mwandishi. Lakini miaka 11 kurudi nyuma mpaka 0, huyu ni mtoto. Kitoka mtoto unaenda mtoto ambaye analea mtoto. Kitoka hapo 18 kuendelea unamkuta sasa kijana. Lakini kibibilia pia kijana anaonyeshwa kama ana miaka 18, lakini pia walikuwa Wayahudi wanaanzia miaka 12. Mtu akifunzwa mafunzo yale ya utoto ameingia miaka 12, anaingia hekaluni, anaulizwa maswali, anapoulizwa maswali akayajibu yote bila kukosea, anatoka kwenye kundi hilo, anapandishwa kwenye kundi la vijana, anakuwa kwenye kundi la rika la watu waliojitambua, kwa sababu ameweza kujibu maswali ya watu waliomuuliza, maswali ya walimu wao. Kwa hiyo naposema hapa vijana wenu wataona maono, ni kazi. Kazi ngapi? Mbili. Kazi ya Mungu na kazi yako. Kijana, usikae kanisani bila kazi. Lazima uwe na kazi. Lazima uwe na kazi. Lazima uwe na kazi. Kama huna kazi, uwe unasoma, na hiyo ndio kazi yako. Lakini sio kazi tu, na kazi ya Mungu pia, uwe na huduma. Unafanya kazi huku unaimba, unafanya kazi ni muombaji, unafanya kazi ni mwinjilisti, unafanya kazi ni mwalimu, unafanya kazi huku unamtumikia Mungu. Vyote viwili vinaenda sambamba. Ukibeba kazi peke yake ukaacha huduma, hiyo kazi inalaniwa, hutafika mbali. Biblia inasema utapata fedha, ila Mungu atatoboa mfuko. Hiyo pesa haitakusaidia, kwa utaishia kuwa jua kali. Jambo la mwisho katika kitabu hiki cha Yoeli ni nini? Siku ya Bwana. Siku ya Bwana. Ujumbe mkuu wa mwisho anawaonyesha siku ya Bwana inakuja. Yoeli 1:15. Fungua Yoeli 1, rudi nyuma kidogo, sura ya kwanza. Yoeli 1:15. Yoeli 1:15. Yoeli 1:15. Ole wake siku hii, ole wake siku hii, kwa maana siku ya Bwana inakaribia, nayo itakuja kama uangamivu utokao kwake aliye Mwenyezi. Hii haina fumbo, ni hivyo hivyo. Inamaanisha ya kwamba siku ya Bwana itakuja. Siku ya Bwana ni ipi? Siku ya Bwana ni siku ya unyakuo wa kanisa. Tukio tunalolisubiria linaloweza kutokea muda wowote ni kunyakuliwa kwa kanisa. Hilo ndilo tukio lililo karibu kuliko matukio mengine yote, kuliko matukio mengine yote. Dalili zote zimetimia, zote. Zipo dalili mbili ambazo Yesu alizisema, ambazo Biblia imezioanisha kwamba mtakapoziona hizo mjue ya kwamba mwana wa Adamu yuaja. Dalili mbili. Wathesalonike, twende tuzione, japo sifundishi kitabu cha Wathesalonike, lakini kulingana na pointi hii ya siku ya Bwana tuone kitabu hiki, tuone kitabu hiki. Wathesalonike, Wathesalonike anazungumza dalili za mwisho, dalili za mwisho kabisa ambazo ukiziona hizo basi ujue tayari. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 12. Biblia inasema, basi ndugu zangu, Tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, yani kunyakuliwa, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitishwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Hapa kulikuwa na manabii wa uongo waliozusha wakasema siku ya Bwana imeshatokea. Kwa hiyo Mtume Paulo analiandikia kanisa la Watesalonika ambalo alikaa nalo kwa wiki tatu tu. Wiki tatu tu, hakuwahi kurudi tena kwenye hilo kanisa. Kwa hiyo alipotoka baada ya zile wiki tatu, ilizuka imani potofu inayofundisha ya kwamba tayari Yesu amesharudi na amenyakua watu. Aliposikia hiyo habari, akaiandika waraka huu wa pili kwa Wathesalonike, akawaandikia, anawaambia mtu asiwatishe kwa neno wala kwa namna yoyote waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Anataja jambo la kwanza, ukengeufu, apostasia. Neno la kitaaluma hilo apostasia lenye maana mbili: apo kuanguka, nsia misingi. Dalili ya mwisho ambayo Yesu ameisema inatajwa pia na Luka 18:8. Luka 18:8, andika reference. Luka 18:8. Kuanguka kwenye misingi, misingi kuanguka, yaani kanisa kuacha misingi, kanisa kuacha misingi na kufuatisha namna ya dunia. Saizi mtu aliyeokoka na ambaye hajaokoka ukiwakuta wanatembea barabarani, huwezi kujua aliyeokoka ni nani na ambaye hajaokoka ni nani, huwezi kujua. Kwa nini? Misingi imevunjika. Anavyovaa mtu wa dunia ndivyo anavyovaa mtu wa Mungu. Wanavyojipamba watu wa dunia ndivyo anavyojipamba watu wa Mungu. Kwa hiyo hakuna tofauti. Mtu wa Mungu anavaa suruali kama alivyovaa mtu wa dunia. Huu ni uhuni. Mtu wa Mungu anavaa kimini, akikaa hivi nguo zake za ndani zinaonekana. Hawezi kuinama aokote kitu chini, hawezi. Naye anavaa nguo za kubana mpaka nguo ya ndani inachora. Sasa tukisema haya, mtu anasema hatuna hekima. Sasa mimi ninayesema na anayeonyesha nani hana hekima? Kwa hiyo ukengeufu hapa ambao Paulo anausema, anasema haiji mpaka ule ukengeufu kwanza, usipokuja kwanza ule ukengeufu. Hiyo ndiyo dalili ya mwisho. Ukengeufu hapo ni nini? Apostasia, kuanguka kwenye misingi, watu kuacha misingi. Usipotangaza maombi leo, hakuna anayeomba, hakuna anayetoa. Wachache sana ambao utakuta anaomba mwenyewe, akipata pesa anaongozwa mwenyewe, akipata hiki anafanya mwenyewe, akisikia hiki anafanya mwenyewe. Ni wachache. Wengi mpaka umbane, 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 umtishie rana, gari hiyo hapo itakugonga, mbwa atakung'ata, mbwa mkali, ndio anakuja ibadani. Bila hivyo hamna ibada. Ziko hapa kila Jumatano, Ijumaa, Jumapili. Ni kazi yako wewe kuja ibadani, muda wa ibada. Hiyo ndio inaitwa misingi. Kwa usipofanya hivyo, maana yake umeanguka kwenye misingi, umetimiza dalili ya kurudi kwa Yesu. Ndio maana nabii Yoeli anasema ole wake anayetimiza, ole wake, ole wake, ole wake anayetimiza, ole wake anayetimiza siku ya Bwana, ole wake, ole wake. Akafunuliwa yule mtu wa kuasi Mwana wa uharibifu. Mstari wa 4, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kwamba yeye ndiye Mungu. Hii nayo ni dalili ya mwisho. Dalili ya mwisho ni ipi? Manabii wa uongo. Manabii wa uongo watakuja na ishara, wao hawatajali dini yoyote watahudumia. Manabii wa uongo, manabii wa uongo. Kwa hiyo dalili zipo mbili, moja imetimia ndani ya kanisa, ukengeufu. Ya pili iko nje ya kanisa, maana manabii wa uongo sio kanisa. Manabii wa uongo sio kanisa, hiyo iko nje ya kanisa. Kwa hiyo nje ya kanisa imetimia, ndani ya kanisa imetimia. Ndani ya kanisa misingi imeanguka, nje ya kanisa tunao manabii wa uongo wanadanganya watu. Na watu wa nje, kwa sababu wao hawajui cha kweli ni kipi. Akitokea nabii wa uongo anagawa maji, anagawa mafuta, anagawa vitambaa, anagawa chumvi, na wanaenda wanapona, wanasema huyu ndiye mtumishi wa nani? Wa Mungu. Mtumishi wa Mungu haumpimi kwa uponyaji, unampima kwa mambo mawili. La kwanza, fundisho la kweli, fundisho la kweli, fundisho la kweli, fundisho la kweli. Hiyo ndiyo kipimo. Kipimo chetu ni fundisho, ni fundisho, ni fundisho, ni fundisho, ni fundisho, fundisho la kweli. Hicho kipimo. Kipimo sio uponyaji, kipimo sio miujiza. Hata watembee viwete wangapi, kama anatumia neno la Mungu vibaya, huyo ni tapeli. Kipimo ni fundisho. Anaelekezaje watu juu ya neno la Bwana? Anaelekezaje watu juu ya neno la uzima? Huyo ndiye mtu wa kweli. Pili, asiyekubaliana na dhambi, hashikamani na dhambi, hashikamani na dhambi, hashikamani na dhambi, hata kama akitengwa, hata kama akibaki peke yake, hata kama wakimtukana, hata kama wakimdharau, yeye atabaki vile vile, yeye atabaki vile vile, anaikataa dhambi. Na mimi ninawaambia watu wa Tanzania, watu wa Afrika na kanisa langu mnaonisikia popote mlipo katika nchi hii, sitakubaliana na haya mambo mawili. Yeyote ambaye atalipotosha neno la Bwana, sikubaliani naye, sikubaliani naye, sikubaliani naye, sikubaliani naye, sikubaliani naye, sikubaliani na yeyote anayekumbatia dhambi, siwezi kukubaliana naye. Lazima tupishane. Mtumishi wa Mungu wa kweli, mshirika wa kweli, unamuona kwenye Biblia na kwenye maisha matakatifu. Hayuko tayari kushikamana na mambo ya dunia hii. Huyo ndiye mtu sahihi. Mtu sahihi sio miujiza. Miujiza ndiyo tunaitaka, na Biblia inasema katika Marko 16:17 inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa hiyo sisi waamini, ishara zinafuatana na sisi. Sisi hatuzitafuti ishara. Ndio maana siwezi kwenda kuombewa Nigeria natafuta muujiza. Nikikaa vizuri na Mungu, Mungu atanitendea. Asipotenda basi mapenzi yake yatimizwe. Kwani Yesu aliponya watu wote, mzee Benji? Yesu aliponya watu wote? Hapana. Mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mmenielewa kanisa? Mmenielewa? Munielewe. Kwa hii siku ya Bwana, Nabii Yoeli anasema i karibu. Anasema i karibu. Ipo karibu. Kwa nini ipo karibu?
Kwa Bwana miaka 1000 ni sawasawa na siku ngapi? Sasa toka kipindi hiki cha nabii Yoeli, naomba tukione kipindi hiki. Kipindi hiki tukione sasa. Imepita miaka mingapi mpaka leo? Naomba tupige hesabu, watu wa hesabu, chukua hapo simu. Nipigie 880, 835. Piga 835 mpaka kuja moja. Ni miaka mingapi? Miaka 835, sawa? Ndiyo. Miaka 835 kuja mpaka moja. Miaka 835. Naongea mambo haya. Ulikuwa mwaka wa 835 mpaka 796. Kwa ilipofika 800 hii 35 ikaja 700, hiyo ni miaka 100. 600 miaka 200 mpaka 0 ni miaka mingapi? 800. Chukua miaka 800 jumlisha 2025, 29, no 25. Jumlisha hii miaka iliyoanza moja mpaka leo. Ongeza hapo kwenye 835. 2025 jumlisha 835.
2860,
Gawa kwa 1000. Siku moja kwa Bwana ni kama miaka 1000. Gawa kwa 1000. Ni siku ngapi?
837.
Hapana. Tumngoje tuone. 2025 jumlisha 835 inakuwa 2860, si ndio? Si ndio jamani?
Ndio 1000 inaingia 2.
Ehe, safi hapo sasa umepatia. Inaingia siku mbili masaa 8 na dakika 6. Kwa hiyo toka nabii Yoeli aseme kwamba siku ya Bwana i karibu, zimepita siku ngapi? Siku mbili kibibilia. Sasa siku mbili utasema jamani, muda umepita mrefu, mbona haijatimia? Maana kwa Bwana siku moja ni kama miaka mingapi? 1000. Na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hiyo hapa imepita siku mbili tu na masaa. Siku mbili na masaa. Masaa 8 na pointi zake. Toka Yoeli aongee siku ya Bwana ikaribu. Dalili zitakazoonyesha itatimiaje mbili. Moja, ukengeufu. Pili, manabii wa uongo, ishara na maajabu. Hivi mnafikiri huyo mtu aliyeteka watu na watu maelfu hapo Dar es Salaam, hivi unafikiri huyo ni Mungu yuko hapo anahudumia watu? Hivi nyie kwa akili zenu mnadhani kama ingekuwa kweli hiyo miujiza ni ya Mungu, Tanzania ingebaki inaongoza kwa uchawi? Isingekuwa inabaki inaongoza kwa uchawi? Lakini leo watu wangapi wanaobanwa na wachawi? Misingi. Kwa hiyo dalili ya kwanza imetimia ndani. Watu wa ndani hawajui cha kufanya. Kile walichotakiwa kufanya hawafanyi. Ndio hayo sasa matengenezo. Kuondoa kisichotakiwa kilichoingia. Pili, matengenezo ni kurudisha kinachotakiwa kilichoondoka.